Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu ni Amon Mandele. Kwa ukisearch Amon Mandele, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata na maisha yako hayatabakia jinsi yalivyo kama ukiyaishi hayo mafundisho katika jina la Yesu. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unayosema kwamba zikimbie tamaa za ujanani, zikimbie tamaa za ujanani, zikimbie tamaa za ujanani. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya watu wote wanaosikiliza mafundisho haya. E Bwana, naomba fungua fahamu zao wakapate kuelewa kiki ambacho tunakwenda kujifunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Tunaposoma kwenye Timotheo, waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo 2:22. Tunaposoma kwenye waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo 2:22, andiko anasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, lakini zikimbieni tamaa za ujanani ukafuate, lakini zikimbie tamaa za ujanani ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi, kwa moyo safi. Ukiangalia kusoma kuanzia mistari ya nyuma yake, Paulo alikuwa anajaribu kuzungumza habari ya Himenayo na Fileto ambao walikuwa wameacha imani, ambao walikuwa wanafanya mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu, na Paulo alikuwa anamwambia tu mtoto wake wa kiroho Timotheo kwamba ajiepushe nao, ajiepushe nao. Lakini hiyo 22 akasema, lakini zikimbie tamaa za ujanani, zikimbie tamaa za ujanani na ukafuate haki. Zikimbie tamaa za ujanani na ukafuate haki, na ukafuate haki, na ukafuate haki. Kwa kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kijana anavutwa na mambo mengi sana ya dunia hii. Kipindi cha ujana ndio kipindi ambacho kijana anavutwa na mambo mengi na mambo mengi sana ya dunia hii. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kuna mabadiliko mengi katika mwili wa kijana. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kijana anaweza kushawishiwa na kujiingiza kwenye mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Na Paulo akijua hili, alikuwa anamwambia mtoto wake wa kiroho Timotheo kwamba katika kipindi cha ujana kuna tamaa nyingi. Kuna tamaa nyingi ambazo ni chukizo mbele za Mungu. Kuna tamaa nyingi ambazo zinaweza kupelekea mahusiano yako na Mungu yasiwe mazuri. Akasema zikimbie tamaa za ujanani. Zikimbie tamaa za ujanani. Kwa kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kijana anavutwa na mambo mengi sana ya dunia hii. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kuna mabadiliko mengi katika mwili wa kijana. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho kijana anaweza kushawishika na kujiingiza kwenye mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu. Kwa Paulo akawa anampa tahadhari Timotheo. Paulo akawa anamwambia Timotheo mtoto wake wa kiroho ambaye alikuwa kijana, kwamba zikimbie tamaa za ujanani, kwamba wakati wa ujana kuna tamaa nyingi ambazo ni chukizo mbele za Mungu, azikimbie. Kipindi cha ujana ni kipindi ambacho ni rahisi kijana kutumikishwa na tamaa za mwili na kuharibikiwa. Kutumikishwa na tamaa za mwili. Na ndio maana Paulo akasema kwa Timotheo ni kijana. Timotheo alikuwa ni kijana. Akamwambia kwamba tamaa za ujanani uzikimbie. Uzikimbie, sio uzikemee, uzikimbie. Paulo baba wa kiroho wa Timotheo ambaye Timotheo alikuwa bado kijana. Bado kijana, anamwandikia barua mtoto wake kwamba zikimbie tamaa za ujanani. Vijana wengi wameharibikiwa kwenye maisha yao ya kiroho kwa kuzikimbilia tamaa za ujanani badala ya kumtumikia Mungu kwa nguvu zako, badala ya kuzikimbia. Badala ya kuzikimbia. Sasa zikimbie tamaa za ujanani. Narudia tena, vijana wengi wameharibikiwa kwenye maisha yao ya kiroho kwa sababu ya kuzikimbilia tamaa za ujanani badala ya kuzikimbia. Maandiko yanasema tamaa za ujanani ni kuzikimbia, sio kuzikemea. Ni kuzikimbia, ni kuzikimbia.
Ni kuzikimbia. Sasa zikimbieni, zikimbie tamaa za ujanani, bali ukafuate na kufuata haki, na kufuata haki. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kuwa bize na mambo ya Mungu. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kuwa bize na mambo ya Mungu. Usipokuwa bize na mambo ya Mungu, ni rahisi adui akapata nafasi ya kukurudisha nyuma. Ni rahisi adui akapata nafasi ya kukushawishi kufanya mambo ambayo yako kinyume na Mungu. Kinyume na Mungu. Kipindi cha ujana sio kipindi cha kutumikishwa na shetani. Kipindi cha ujana sio kipindi cha kufuata tamaa za mwili. Ni kipindi ambazo unatakiwa kuzikimbia tamaa za ujanani. Ni kipindi ambacho unatakiwa kumtumikia Mungu kwa nguvu zako zote. Ni kipindi ambacho Mungu anatakiwa kuchukua nafasi ya kwanza kuliko vitu vingine vyote. Kuliko vitu vingine vyote. Paulo, baba wa kiroho wa Timotheo, anamshauri Timotheo mambo kadha wa kadha. Kwenye Timotheo tuliosoma mstari Timotheo wa pili 2, mambo kadha wa kadha. Anasema kwamba afuate haki, afuate haki, afuate imani, afuate upendo na amani, afuate wale wamwitao Bwana, wamwitao Bwana kwa moyo safi, kwa moyo safi, kwa moyo safi. Zikimbie tamaa za ujana. Kipindi cha ujana ndio kipindi cha kuwa makini, ni kipindi cha kuwa makini, ni kipindi cha kuwa makini, kwa sababu vishawishi ni vingi, vishawishi ni vingi. Na ndio maana Paulo anamwambia Timotheo, uzikimbie tamaa za ujanani na ukafuate haki. Uzikimbie tamaa za ujanani na ukafuate haki. Tunaposoma Mhubiri 12 kwanza, 12 mstari wa kwanza, sasa mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kumkumbuka Mungu. Kipindi cha ujana sio kipindi cha kutumikishwa na mambo ya dunia hii. Kipindi cha ujana sio kipindi cha kutumikishwa na adui, cha kutumikishwa na shetani. Kipindi cha kumkumbuka Muumba wetu. Ni kipindi cha kumtumikia Mungu. Na ndio maana Yohana akasema kwamba nawaandikia nyinyi vijana kwa sababu mna nguvu na mmemshinda yule mwovu. Mmemshinda yule mwovu. Wewe kama kijana unanisikiliza, usikubali adui akakutumikisha. Usikubali adui akakutumikisha kwenye uovu. Usikubali shetani akakutumikisha kwenye mambo yake. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kumkumbuka Mungu na kumtumikia kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote. Kijana yote ile lazima aazimie moyoni mwake, aazimie moyoni mwake kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, kumpendeza Mungu pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu, pamoja na wanadamu. Zikimbie tamaa za ujanani, zikimbie tamaa za ujanani. Usikubali kutumikishwa na tamaa za mwili. Usikubali kutumikishwa na mambo ambayo yako ni chukizo mbele za Mungu. Najua kwamba wapo vijana ambao wananisikiliza. Kipindi cha ujana ni kipindi cha kuwa makini, ni kipindi cha kuwa busy na mambo ya Mungu ili adui asiweze kupata nafasi. Ni kipindi cha kuwa busy na mambo ya Mungu ili adui asiweze kupata nafasi na kukuingiza kwenye mambo yake, kukutumikisha kwenye mambo yake. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka tulikuwa tunakumbushana kwamba zikimbie tamaa za ujanani. Wakati wa ujana kuna tamaa nyingi. Wakati wa ujana kuna vishawishi vingi. Wakati wa ujana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, na vinaweza kukuondoa kwenye njia za Mungu. Na ndio maana Paulo anamwandikia Timotheo ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kiroho ya kwamba zikimbie tamaa za ujanani na ukafuate haki. Zikimbie tamaa za ujanani na ukafuate haki. Tumikie Mungu kwa nguvu zako zote. Mungu achukue nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Mungu achukue nafasi ya kwanza kwenye kila eneo la maisha yako. Uwe busy na mambo ya Mungu ili adui asije akapata nafasi na kukutumikisha kwenye dhambi na kukutumikisha kwenye uasi. Mungu achukue nafasi, uwe busy na mambo ya Mungu. Uwe na muda wa kufunga na kuomba, uwe na muda wa kwenda wa kusoma neno, uwe na muda wa kwenda kufanya kazi ya Mungu kwa nguvu zako zote. Mungu akubariki kusikiza mafundisho haya. Na ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe mafundisho yote ambayo ninaposti kwa channel kwa YouTube utapata, na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyokuwa, katika jina la Yesu. Amen.